Lakini niwaambie tu ukweli, Yanga wamefanya kazi nzuri sana kuhakikisha ulinzi na usalama wa timu ya taifa upo, na ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha timu ya taifa kufika pale ilipofika. Unajua, unaweza ukawa na safu bora ya ushambuliaji inafunga, lakini safu bora ya ulinzi inakupa alama tatu blaza, inakupa alama moja safu bora ya ulinzi. Stars tumefika pale, tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya pale tulipofika. Sema ni marefa tu, fitina fitina zao tumetolewa. Yeah.
Bwana, tumzungumzie Koplo Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca bwana, jana nilipokea message nyingi sana WhatsApp kutoka kwa mashabiki mbalimbali duniani, mashabiki wa Manchester, Arsenal, PSG, Bayern, mashabiki wa Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Chelsea, wametumia message nyingi wakitamani ule mchezaji akacheze kwenye vilabu vyao. Ibrahim Bacca bwana, ile ni sifa alikuwa anafanya. Yaani unajua alafu unafanya sifa kudadadeki. Yule mwana ana vitu vingi sana vya hata sisi kujifunza. Ibrahim Bacca anajituma, asikwambie mtu. Kila mmoja anaweza kufanya vile, lakini ujitoe kwa 100% ndio una uwezo wa kulifanya lile. Bacca alikuwa anajitoa kwa 100% kuipambania timu ya taifa, na ndio maana alikuwa anafanya yale. Mfano wa Bacca ni Djigui Diarra. Haya, tunarudi mule mule, wanafanya poa sana, wanajituma, wanapambana. Kikweli Ibrahim Bacca ni icon ya timu ya taifa, na nilitamani kama ningepata nafasi wachezaji wengine wangetolewa mfano Ibrahim Bacca. Wao amefanya kazi moja ngumu na kubwa, amepambana sana kwa niaba ya taifa letu, tumpongeze. Kwangu hadi mashindano yataisha, wakitoa tuzo ya beki bora yule pale.
Bwana MCHOME, nirejee huku pengine kwa upande wangu. Wakati Simba inaondoka, alizungumza meneja wa Simba Sports Club, malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi, na kila mmoja ndio kiu yake na kuiona Simba ikwenda kuchukua kombe hilo na kufikia ile level ambayo Azam pia nayo pia ameshaiwekea kwenye hiyo michuano. Lakini pia akaenda mbali zaidi ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakwenda kuangalia na kufanya assessment zao kuona ya kwamba ni namna gani watakwenda kuboresha eneo lao. Na kwa namna ulivyoangalia jana Young Africans wanaonekana kama hawatanii hivi. Pacome, Emmanuel, lakini pia vile vile na Ecua wanaonekana kama wamekuja wamedhamiria, hawachekeshi kwenye hii michuano.
Yaani na hicho ndio kinachoniumiza roho. Kwa nini Yanga mashindano ambayo yanaonesha yana matumaini kwetu wanaenda? Yanga walikuwa na sababu ya kuacha, wakaendelea na maandalizi ya klabu bingwa. Cha ajabu wameenda, so wameenda tu na full mkoba.
Kwani Simba inaenda full mkoba?
Sasa Yanga akienda full mkoba na navyo kwa za chini chini nilizopokea, wale wa AFCON wanatua Zanzibar. Yanga yuko serious vibaya mno. Unajua mi kwenye maisha namchukia sana mtu ananitia moyo.
Unamchukia?
Mtu ananitia moyo namchukiaga sana. Napokosa niambie umekosa.
Dosa anakutia.
Kama kuna uwezo wa kushinda tuambie tuna uwezo wa kushinda, kama hatuna tunaenda kupambana. Mimi kikweli nikiangalia chama langu tunaenda kupambana.
Simba inaenda?
Kupambana.
Sio kutoa ubingwa kama maneno ya
Kupambana. Azam yuko pale. Mechi ya mwisho Azam katushona chuma mbili. Nungi. Yanga yuko pale. Singida yuko pale. Wewe unasemaje unaenda kuchukua ubingwa? Tutapambana. Tutapambana. Tutakufa nao. Tutakufa nao. Kama kawaida tutatolewa kizembe. Lakini tutatolewa tu.
Bwana, pata picha za